Hebu tazama hii. Huu ni uwekezaji wa 500,000 na unakaribia kupotea kabisa mbele ya macho yenu. Wengi wanaingia kwenye biashara ya mtumba wakifikiri wanatengeneza mamilioni, lakini ukweli ni wa kutisha. Wafanyabiashara wengi mno wanakaribia kufilisika kabisa. Nyuma ya kila rundo la nguo kuna hadithi ya maumivu na hasara. Leo tutachunguza kwa nini wafanyabiashara hawa ambao ni tegemeo la familia nyingi wanakaribia kupoteza kila kitu. Je, kiini cha tatizo hilo ni nini? Na tunaweza kuwanusuru? Kila kitu kilianza na ndoto, ambayo ni ndoto kubwa kabisa. Mama Skola alifanya kazi ngumu kwa miaka miwili, akihifadhi kila shilingi mpaka akakusanya 800,000. Alikuwa na mpango kabambe, yaani kufungua duka, watoto wake wasome na maisha yake yabadilike milele. Biashara ya mtumba ilionekana kama ni fursa ya dhahabu. Kila mtu anahitaji kuvaa, si ndio? Akiwa na matumaini makubwa, aliweka pesa zake zote kununua balo lake la kwanza la mtumba. Aliamini atapata nguo bora zaidi. Alikodi kibanda, akakipaka rangi na akasubiri mzigo wake kwa hamu, akipiga hesabu za faida. Lakini hakujua kwamba ndoto yake ilikuwa karibu kugeuka jinamizi. Siku kubwa ilifika. Mzigo umewasili. Mama Skola na msaidizi wake walifungua lile balo na huwezi kuamini kilichotokea. Furaha yote iligeuka kuwa hofu papo hapo. Nguo za juu zilionekana nzuri, lakini ndani ilikuwa janga. Nguo zimechanika, zina madoa yasiyotoka, zimechakaa. Hii haikuwa grade 1. Hii ilikuwa takataka. Zaidi ya asilimia 75 ya nguo hazikuwa na thamani yoyote. Ni kama kucheza kamari na umepoteza kila kitu. Mtaji wake wote umepotea, ambao aliukusanya kwa jasho. Ulipotea kabla ya kuuza hata nguo moja. Matumaini yake yalivunjika vipande vipande. Unadhani shida imeisha? Fikiria tena. Soko lenyewe ni uwanja wa vita. Kwanza, ushindani ni wa kichizi. Kila kona kuna muuzaji wa mitumba. Hii inamaanisha vita ya bei isiyoisha na faida ni karibu na sifuri. Na juu ya hayo, kila kitu kinapanda bei: kodi, tozo, usafi na kadhalika. Kila kitu kinakula pesa yake. Na wateja hawana pesa. Mteja wa nguo tano sasa ananunua mbili. Mzunguko wa pesa umesimama. Mama Skola alijikuta anapigana vita kutoka kwa kila upande. Miezi 6 baadaye, huu ndio wakati wa ukweli. Mama Skola aliketi na kitabu chake cha hesabu na matokeo yanashtua. Hakuwa akitengeneza faida. Hapana. Alikuwa anateketeza mtaji wake. Ile 800,000 ya mwanzo sasa ilikuwa chini ya 200,000. Na bado alikuwa na deni. Hivi ndivyo biashara zinavyokufa. Wanakopa ili kujiokoa, lakini wanazama zaidi kwenye madeni. Anahisi amefika mwisho. Anatazama nguo zilizobaki na kujiuliza, natokaje hapa? Wito wa kuchukua hatua. Hadithi hii ni ya kweli kwa maelfu ya watu.
Labda unamjua mtu aliyepitia haya na labda ni wewe. Kama video hii inakufungua macho, fanya kitu kimoja sasa hivi. Bonyeza hiyo subscribe button na like ya hii video. Ukifanya hivyo, unatusaidia kuendeleza vita hii na kuhakikisha sauti ya kina Mama Skola zinasikika. Usiondoke, bado hujamaliza. Sasa tunakwenda kuchimba zaidi. Kiini cha tatizo. Hili sio suala la bahati mbaya. Huu ni mfumo uliovunjika. Na hivi ndivyo unavyofanya kazi. Namba 1, mnyororo wa ugavi ni hatari. Maneno kama cream yanatumika kuwadanganya wafanyabiashara wadogo wadogo wanunue takataka kwa bei ya juu. Wanaumia kwa imani ya wanaishia kuumia. Wananunua kwa imani na wanaishia kuumia. Namba 2, sheria za mchezo ni ngumu. Tozo zisizotabirika na ushindani usio na haki vinawaua wafanyabiashara wadogo. Usimamizi thabiti haupo kuwalinda. Namba 3, uchumi unawanyonga. Gharama za usafirishaji zinapanda, lakini nguvu ya ununuzi ya wateja inapungua. Mfanyabiashara anakwama katikati. Namba 4, hawana msaada. Wengi wanaingia bila elimu ya biashara na hawawezi kupata mikopo nafuu. Ni mfumo uliotengenezwa kuwafanya washindwe. Baada ya haya yote, unaweza kuuliza, je, kuna tumaini lolote? Jibu ni ndiyo, lakini inahitaji uwe mjanja. Wapo watu wanaoshinda vita hii, na hii ndio siri yako. Moja ni ubunifu na kutafuta taarifa. Wafanyabiashara waliofanikiwa wanatafuta wauzaji wanaoaminika. Wengine wanaungana na kununua mabaro kwa pamoja ili kupunguza hasara. Mbili, nguvu ya teknolojia. Hawasubiri wateja, wanatumia Instagram, Facebook na WhatsApp kuonyesha bidhaa zao na kuwafikia wateja nchi nzima. Tatu ni huduma bora kwa wateja. Hawashindani kwa bei pekee. Wanahakikisha nguo ni safi, zimepigwa pasi na wanawapa wateja sababu ya kurudi tena na tena. Nne ni kutanua wigo. Hawategemei kitu kimoja. Wanachanganya nguo za watoto, za kike, za kiume, viatu na mikoba. Hii inapunguza hatari ya kufilisika. Hitimisho. Hii ni hadithi ya mapambano ya kila siku. Hawa sio watu wavivu, hawa ni mashujaa wanaopigana kutoka asubuhi hadi usiku ili waweze kuishi. Swali la mwisho ni hili. Ni jukumu la nani kuwaokoa? Ni serikali? Ni wao wenyewe? Au ni sisi wateja? Labda jibu ni sote kwa pamoja. Kinachohitajika ni kuhakikisha sekta hii muhimu inastawi na haifi. Wito wa mwisho wa kuchukua hatua. Sasa ni zamu yako. Nataka kusikia kutoka kwako sasa hivi. Acha comment hapo chini. Unaonaje hii hali ilivyo? Ni changamoto gani kubwa zaidi? Na kama wewe ni mfanyabiashara, eleza hadithi yako. Na kama bado, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kwa sababu video inayofuata itakuwa kubwa zaidi. Asante kwa kuangalia.